Jambo lingine muhimu pia, khatibu atabikishe pia sunna ya kusoma suratu Qaf katika khutba ya Ijumaa, katika sunna mahjura, watu wengi wameigura hawaifanyi. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akisoma Qaf wal Qur'an al-Majid, asoma baada ya hamdi, asoma Qaf peke yake, nusu khutba ya kwanza na nusu khutba ya pili. Khutba yako itachukua dakika 6 mpaka 7, kisha swalisha. Wale wote waliokosa Ijumaa, Ijumaa ijayo watakuwa wa kwanza kufika. Khutba ya dakika 7, 10 basi. Muhimu wale watu wakisikia aya moja mbili, hadithi moja mbili, tosha. Mtu akienda nyumbani akiulizwa pia leo mpata faida gani, akumbuka kuwa hadithi iliyosomwa ni moja mbili, sijua anaambia, lakini leo mfaidika nini? Afikiria sijui, maanake pameogelewa bahari nyingi pale, sielewi kuzungumzwa nini. Na haya si malengo. Malengo ni kwa wale watu wale, na ndio maana ikawa khutba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa ni fupi, mpaka akamsifu yule imam ambaye khutba yake inna qisara khutbati al-imam wa tula salatihi ma'innatun min fiqhi al-khatib, au kama qala alayhi salatu wassalam. Kule khutba kuwa fupi na swala kuwa ndefu ni alama ya ufahamu mkubwa alionao khatibu, sababu ameweza kuzungumza katika maneno machache, maneno yatakayoeleweka, na swala ikawa ndefu. Na swala ndefu ni kuwa some Sabbih Isma na Ghashia, ama some suratul Jumua.